Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alkadhalika wenu Maalim Abdul Karim. Bila kuweza kupoteza muda, kikubwa zaidi ni kuzidi kuomba Mungu. Hicho ndo kikubwa, na kuombea wenzetu ambao wanapitia katika kipindi kigumu, wanapitia katika changamoto za aina mbali mbali. Hilo ndo jambo la muhimu sana ambalo tunapaswa wote kuweza kuthaminiana, kuweza kujaliana hali, kuweza kusaidiana katika changamoto za aina mbali mbali. Na tunaamini kwamba tupo katika kipindi ambacho pengine ni kipindi ambacho tunahitaji amani zaidi. Kipindi ambacho tunahitaji amani zaidi, tunahitaji utulivu zaidi. Kwa hivyo ni wito kwetu zaidi kuendelea kuliombea taifa, kuiombea nchi yetu ya Tanzania, kuomba utulivu. Mwenyezi Mungu atujalie viongozi wetu, tupate viongozi wenye hekima, tuweze kupata viongozi waadilifu, viongozi wenye hofu ya Mwenyezi Mungu na viongozi ambao watawajibika kwa majukumu yanayostahili kwa ajili ya kupeleka taifa letu mbele. Hao ndio viongozi ambao tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie na atupatie viongozi hao katika nchi yetu ya Tanzania. Zaidi alkadhalika tunasema kwamba leo tulikuwa tuna somo hapa ambayo nitahitaji kuweza kuwaelekeza watu namna gani ambavyo unaweza kumwita mtu akiwa yuko mbali, namna gani ambavyo unafaa kuweza kumwita mtu akiwa yuko mbali. Na ninapokusudia mbali namaanisha umbali mkubwa. Na umbali huo ni baina ya nchi moja mpaka nchi nyingine. Sawa? Kwa nini nchi moja mpaka nchi nyingine? Kwa sababu mapenzi tunasema hayana mipaka, mapenzi hayana kituo, mapenzi yanajitokeza sehemu yoyote ile. Sasa endapo wewe umepata changamoto ya kimapenzi, pengine tayari ulishaingia kwenye ndoa, baada ya kuingia kwenye ndoa changamoto zimetokea, ikafikia pahali kwamba ikawa hakuna namna, mwenzako akakukimbia, na wewe unahitajia kwamba uweze kurejea katika mwenendo wako wa ndoa na mwenzako, muweze kupata maelewano mazuri. Basi tunajulishwa kielimu kwamba ziko njia za aina mbalimbali za kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu akatusaidia katika hilo, likaweza kufanikiwa zaidi. Sawa. Sasa nitakuleteni mbinu moja ambayo mbinu hii inatumika katika kuweza kutenganisha watu ambao kama watakuwa katika mahusiano ambayo hayana mwenendo mzuri, yani mienendo mibaya, basi unaweza ukawatenganisha. Sawa. Na kama mwenendo wao ni mzuri, basi una uwezo wa kutumia njia hii kwa ajili ya kuunganisha, na wengine wanahitajia utulivu zaidi katika mahusiano. Pia nitaelekeza njia, lakini kwa kuwa njia ziko nyingi katika namna hiyo, lakini leo mimi nitaweza kueleza njia moja ambayo njia hii ni ya kuweza kuwaunganisha watu. Sawa, ya kuweza kuwaunganisha watu ama kumvuta mtu ambaye yuko mbali akaweza kuja hapo ulipo, mkaendelea na mahusiano yenu. Hapa mimi nakuleteni kioo, hichi ni kioo, lakini kioo hichi ni cheusi kama unavyoona. Kuna watu ambao wamepishana ama wametofautiana katika mahusiano, lakini namna ambavyo wametofautiana ama namna ambavyo wamemaliza mahusiano yao ama namna walivyomalizana wao sio katika hitimisho zuri, yani Mwenendo waliomalizia haukuwa mwenendo mzuri. Hivyo unapatikana ugumu wa namna gani ya kuweza kuwafanya watu wakawa pamoja. Basi usiwe na mashaka hapo ulipo, endelea kusubscribe channel yangu kuzidi kupata faida kubwa zaidi kwa haya ambayo yanaweza kukuletea ukaweza kupata faida kubwa kokote kule uliko. Tunasema sisi tunafikisha huduma kokote dunia inakotembea, sawa? Ndiyo. Kuna mtu ambaye amekutoka kwenye mahusiano ambaye namna ambavyo mlimalizana sio katika namna nzuri, na unamhitajia sasa aweze kurejea katika himaya yako. Utatumia kioo cheusi kama hivi ninavyoonyesha. Hiki ni kioo cheusi. Hichi ni kuleta mahusiano baina ya watu wawili ambao namna ambavyo uachanaji wao haukuwa mzuri. Sasa tunataka kurejesha ya mahusiano, tutarejesha namna gani? Sawa eh? Kama nilivyoonyesha kabisa, naonyesha kwamba hichi kioo ni cheusi, sawa? Kioo hichi ni cheusi. Kwa hiyo hichi kioo nitatumia kwa yale mahusiano magumu ambayo pengine walimalizana kwa magomvi, kwa kutukanana, alkadhalika na mambo mengi sana ambayo ni ya ajabu. Sasa tunataka kuweza kuwarejesha watu hawa. Utahitajia kioo kama hichi kimoja, utahitajia mayai mawili, mayai ya kuku wa kienyeji mawili, sawa. Ukishapata mayai hayo utaandika majina yao, na kila mmoja inatakiwa uandike jina lake na jina la mama yake mzazi. Mfano huyu tunayemhitajia kwamba arejee kwake anaitwa Saidi. Mamake mzazi anaitwa Zubeda, sawa. Kwa hiyo utaandika Saidi, Saidi Zubeda pale kwenye yai, sawa. Na huyu anayemhitajia huyu kuweza kumrejesha naye alkadhalika hivyo hivyo. Ukishakuwa umemaliza haya majina yao utaandika juu ya kioo hichi, na utaandika kwa kutumia kalamu nyekundu ama maka peni nyekundu, lakini majina yao hakikisha. Kwa mfano huyu mwanaume anaitwa Saidi, yule mwanamke anaitwa Mwajuma. Kwa hiyo utaandika Saidi Mwajuma kwa kuunganisha maandishi, usitenganishe, sawa. Sasa kwa kuwa anayemhitajia yeye ni Mwajuma, atakwenda kwenye nyumba yake, atakwenda kwenye mji wake. Akishakwenda kwenye mji wake, maana yake atachimba shimo eneo lolote ambalo hichi kioo atakilaza, yaani kikae kinaangalia juu kama nilivyoonyesha mimi. Akishakwisha kufanya hivyo, atahitajia aweze kupata mchanga wa njia panda. Atakapochukua mchanga wa njia panda, ina maana atausemea kwamba wewe ni mchanga wa njia panda ama wewe ni njia panda ambaye unatumika kuwaunganisha watu ama kuwagawa watu. Leo naomba uniunganishe ama unikutanishe na mpendwa wangu Saidi. Saidi mzaliwa na Zubeida. Sasa akishakuwa amefanya hivyo, atakuja na huo mchanga, atachora alama ya nyota katika hichi kioo, juu ya hichi kioo kwa kutumia mchanga wa njia panda. Akishakuwa amefanya hivyo, atachukua mayai yale mawili, la kwake na la huyu bwana mkubwa, atayaunganisha pamoja, ataweka juu ya kioo hichi. Akishaweka hapo, atapanga siku ambazo anataka huyu mwenza wake arudi. Ewe Saidi, atamwita kwa jina lake mara saba. Mara ya nane atasema na kuhitajia ndani ya siku 7 huo umerejea katika mji wako. Uyakumbuke yale yote ambayo umeweza kuyasahau kutokana na tofauti zetu, ima migogoro. Atataja vile vyanzo ambavyo vilisababisha wao wakatengana. Anatakiwa avitaje kweli, aviweke wazi. Atakapoviweka wazi, na yeye akili kwamba atorejea yale ambayo yalisababisha ugomvi wao, ambayo yalisababisha kwamba wao wakawa wamefikia pahali kutofautiana.
Atakiri wazi kwamba wewe Saidi, nilikufanyia hivi na hivi hivi na hivi, nilikufanyia mambo mengi ambayo yalikuchukiza, kwa hivyo tukafikia pahali kila mmoja akawa mbali na mwenzake, lakini leo nakiri Saidi kwamba mimi sitoyarejea yale niliyokufanyia ambao ni haya na haya na haya. Akishamaliza kuyasema, basi atasema atamuahidi mapenzi mazuri na kuahidi, ukija nitakufanyia hivi na hivi, na hivyo vitu havifanye kweli, kwa sababu kama huyu mtu atarejea alafu vile vitu alivyoahidi hatovifanya kweli, manake ataondoshwa. Huyu ni jini tunatumia hapa, sawa? Basi akishakuwa amemaliza hivyo, basi atakiweka kile kioo ndani ya hiyo shimo kikiwa kinatizama yale mayai, ataweka juu pale alipokuwa amechora alama ya nyota, sawa. Akimaliza hivyo atafukia na kufukia, atasema kwamba wewe Saidi wangu, mimi sifukii kioo wala sifukii haya mayai, nafukia upendo wetu, tupendane kufa na kuzikana. Kama mtu anayekufa aachwi nje, aachwi juu, anazikwa chini, basi nataka mapenzi yetu na sisi yawe ni ya kufa na kuzikana. Basi akishamaliza hivyo atafukia pale, akishafukia atatafuta mishumaa mikubwa. Nafikiri nimekosa hapa mfano wake, inakuwa ni mishumaa meupe. Atatafuta mishumaa meupe mikubwa miwili ambayo mmoja ataweka linakotokea jua na mmoja ataweka linakozamia jua, ataiwasha. Hakika kama utakuwa umefanya kazi hii kwa mazingatio, haitazidi siku saba, haitazidi siku saba bila mtu huyo kukupigia simu, kutaka mazungumzo na wewe na kukutaka radhi aweze kurejea katika mji wako. Nimeeleweka vizuri? Basi ni wenu Mwalimu Abdul Karim, na tuko hapa tunawasihi ama kuwaomba muendelee kusubscribe channel hii, tuzidi kupata wadau wengi zaidi na wazidi kupata masomo yetu mengi zaidi. Tutaeleza kiundani masomo haya na tutaeleza hatua kwa hatua. Leo tumeeleza ni vipi uweze kumrejesha mpenzi wako ambaye mliweza kumalizana katika hatua mbaya na aweze kurejea katika himaya yako, na wakati ujao tutaweza kufundisha ni vipi utaweza kuondokana na mpenzi ambaye anakuelekeza katika mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu, kuweza kuondokana naye, kuweza kuachana naye, Na aliyakuwa utakuwa umeshamlingania mara kadhaa kwamba mambo haya siyahitaji, nahitaji tuweze kulea watoto wetu, nahitaji tuweze kufanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayahitajia, lakini kukawa bado kuna usumbufu. Huyu naye tutaweza kuja kuelekeza, kufundisha njia ambayo itawezesha kuweza kutatua jambo kama hilo. Kwa hiyo kikubwa ni nyinyi kukaa kwa utulivu na kuendelea kusubscribe. Tunasema tunafikisha huduma zetu popote pale kwa wale ambao wako nje ya Tanzania bila mashaka ya aina yote. Huduma yetu ipo kokote ambako dunia inazunguka. Kwa hiyo tuendelee kusubscribe, tuko pamoja na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.